Angel faces, angel, angel faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces.
Dada samahani.
Bila samani.
Samahani na ujumbe wako.
Kutoka kwa nani?
Yule kaka aliniagiza vinywaji niwahudumie, anakuomba na maongezi nawe nje.
Okay, sawa.
Ah! Jennifer yuko wapi? Mbona harudi? Tuondoke, tumekaa muda mrefu eti.
Ha? Seriously? Susan, mbona mapema hivyo jamani? Kesho sote tupo off.
Wao mambo ya ofa achana nayo, tuondoke, nimechoka serious.
Sasa hivi umeanza wewe zamu yako. Maana ulikuwa unalalamikia mimi, unanilaumu. Sasa hizi wewe ndio umeanza kukereka. Au ushaanza kummisi Alfred?
Usianze kunihubiria huyo mtu please. Tafadhali. Okay?
Yes.
Nashukuru kwa kuitikia wito wangu.
Haina neno, usijali.
Najua mna mipango yenu,
Of course, yeah.
lakini nahitaji kukujua zaidi, maana nimevutiwa na urembo wako.
Asante kwa sifa. Kutaka kunijua zaidi. Of course. Yani, ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo ni wewe tu.
Okay, asante kwa kunielewa. Sasa kwa kuwa leo sikuwa kwenye ratiba zako,
Sure.
naomba chukua mawasiliano yangu. Ukipata nafasi naomba unitafute tuongee tukiwa wawili.
It's okay, lakini mbona kama mapema sana? Baby, kwani una haraka ya kuondoka?
No, mi bado nipo na hata mkihitaji vinywaji ataongezeni yule mhudumu. Just in case kama naweza nikapitiwa, ndio maana nimekupa.
It's okay. Naweza kupendekeza ombi?
Yeah.
Naomba unitaarifu ukitaka kuondoka ili nijue. Please.
Okay, haina shida.
It's alright. Sawa. Thank you kwa kila kitu. Let's have fun.
Tuombe iwe hivyo.
Iwe vipi?
Kama tulivyoongea.
Ni macho yangu au ni kitu gani?
Makubwa.
May I?
You may.
Ew. Don't look at me like that. What?
Chill. Umetoka wapi na muhisani wetu? Talk. Talk.
Mm-mm.
Tulianza kupata wasiwasi.
Really? Really? Wasiwasi. Wasiwasi wa nini? Hmm? Wasiwasi wa nini wakati mmeambiwa kwamba drinks zinakuja mezani na zikipungua we order more. Hata mkitaka sasa hivi zije zingine.
Is that so?
Yes, tuko pamoja hapa and I'm back. Nimekuja nimekaa hapa na nyinyi. What's the problem?
Vipi mwenzangu, umeamka saa ngapi?
Muda mrefu vipi?
Mbona mapema leo hivi? Au ndo namwaza Alfred?
Sonia, yani naomba, niko chini ya miguu yako. Kama bado unahitaji kuwa na mawasiliano na mimi ndani ya hii nyumba, please. Naomba usitaje tena hilo jina. Tafadhali.
Okay. Okay. Nimekuelewa mama, sitaongelea tena hilo swala. Jennifer vipi? Ameshaamka?
Ungemwona hapo angekuwepo.
Okay, naona leo uko kwenye mudi ya kuongelea mambo ya kawaida, kwa hiyo mimi niko jikoni. Je, nikuache.
Beautiful morning. Yani maisha yanazidi kuwa matamu kila kukicha.
Hello. Who is this?
Stanislaus David Mumba. Si ndo jina lako?
Yeah, ndio jina langu. Wewe ni nani?
Nilikuwa nasoma jina lako kwenye card ulionipa last night. Au umeshasahau kama kuna mtu ulimpa kadi yako jana usiku? Ukamwambia akiwa free ya kucheck?
Oh, wow. Nakumbuka. Vipi wewe, uko salama?
Of course. But that's why I'm calling you. I mean, I'm okay. Vipi wewe?
Ah, nimefurahi kusikia sauti yako na pia nimefurahi kuwasiliana na wewe. Ah, kutokana na haraka za jana nilishindwa kukumbuka hata kuuliza jina lako.
Naitwa Jennifer. Wengi wanapenda kuniita Jenny. I'm a doctor by professional. Lakini mengine mengi nisimalize uhondo. Tutayajua tukionana as you suggested. What's your plan in the evening?
Kwako nitautafuta tu kwa gharama zozote. Wewe tu niambie uko wapi na saa ngapi.
Well, mi siwezi kusema. Ila wewe just call me when you're free. Let me know.
Basi wacha nijiandae kwa sababu simu yako ndio imenitoa kitandani muda huu. Alafu nitakurudia soon. Sikutegemea kabisa kama nitapigiwa simu hii. Siku yangu leo imeanza vizuri.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Hapa sasa naweza kujituliza ili nianze maisha katika mwanga bora. Anavyoonekana ni mtu makini sana huyu Stan. Lakini kama vile naona safari ndiyo kwanza inaanza.
Shikamoo mama.
Marahaba. Mbona? Huyu ni nani?
Mama, huyu ni boyfriend wangu, ninasoma naye na tuna mipango ya kufunga naye ndoa baada ya kumaliza masomo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Edison Haule, huwa tunampenda kumuita Ed.
Wewe kijana. Unajua umenikosea heshima sana. Umenivunjia heshima. Umeamua kuja kwenye nyumba yangu kunidhalilisha. Unatambulishwa na binti yangu eti huyu mpenzi wangu. Sasa nakwambia hivi, toka kwenye nyumba yangu. Naomba utoke kabla hasira zangu hazijaamka.
Lakini mama, ni vyema ungenisikiliza kwanza.
Wewe, nimekuambia toka nyumbani kwangu. Kama unataka kutoka kwa miguu yako hiyo miwili, ni vyema ukasimama, la sivyo nitakuitia mwizi. Toka!
Mama, kuna nini? Mbona nasikia makelele? Kuna nini? Na mbona yule mkaka watu umemfukuza kama mbwa jamani?
Wewe, ninapokuwa kwenye piki yangu naomba usiniingilie. Usinichafue. Kaa kimya. Jennifer, na uzuri wote ulionao huo mwanangu, unajitoa sadaka kwa kijana kama yule? Mjinga mjinga tu. Kweli? Unashindwa kutumia uzuri wako. Ni nani yule? Ni mtoto wa nani? Ana status gani hapa mjini hapa?
Si ndio ilitakiwa uongee naye mama? Kwani ameenda wapi?
Ameenda wapi? Ameenda alikotoka. Ulikomtoa ndiko amekwenda. Hivi wewe unaniletea watu wajinga jinga kwa nyumba yangu? Unaona mimi ni mjinga? Hivi ungeniletea mwanaume mwenye maana ningemfukuza? Mwenye pesa zake, mwenye hadhi yake, mwenye status mjini, mwenye jina mjini, ningemfukuza? Lakini unaletea wajinga, lazima niwafukuze.
Mama, Unachofanya sio haki. Mimi bado mdogo halafu
Alafu nini?
Mama, yaani mimi naona hapa maongezi yenu nyie hayaishi sasa hivi. Sasa kamatia mzigo.
Hey, hey. Yes. Haya mambo ndo nayataka mimi. Na naona dadako ananielewa. Tena dadako ananielewa vizuri tu. Nakuambia kila siku Jennifer, tumia uzuri wako, na ukiweza kutumia uzuri wako vizuri utapata chochote unachokihitaji. Maana kumbuka, uzuri wako ni mtaji, tena ni mtaji mzuri. Umenielewa? Kwa tumia uzuri wako uonekane.
Mama, lakini mimi nampenda.
Nampenda, nampenda, nampenda. Wewe unajua kupenda wewe? Wewe nakuuliza, unajua kupenda? Unajua mapenzi wewe? Unajua mapenzi kuliko mimi? Ninachotaka Jennifer unielewe, utumie uzuri wako ukakupa mafanikio. Sasa kuanzia leo nataka mnisikilize, tena mnisikilize kwa makini. Sitaki mtu aje hapa nyumbani kwangu anambie mama nampenda, napenda, napenda. Sitaki.
Lakini mama, pengine ungemwacha mtu afanye maamuzi yake mwenyewe anayoona ni sahihi.
Wewe naomba usinikatishe. Ninachotaka Jennifer atumie uzuri wake kwa mafanikio, kwa faida. Mbona wewe unaweza? Au unataka yeye asifiwe vichochoroni chochoroni tu? Eti Jennifer mzuri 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 bila faida?
Nadhani sasa ni wakati wa mawazo ya mama kukaa kando. Nahitaji kuishi kwa hisia zangu. Muda umefika sasa. Sitaki kuwa mtumwa wa mawazo ya wengine. Kila siku lazima nifike mbali na Stan. Sitakiwi kulaza damu. Ngoja nimtumie message sasa hivi. Nataka nimshangaze kila mtu.
Yes, Rafael, morning.
Good morning, how are you?
Ah, fine. Vipi?
I'm good.
Mimi nina mazungumzo na wewe, nataka tuzungumze kabla sijasafiri. Tena nataka nikuachie jukumu muhimu sana. Nataka ulifanyie kazi.
Boss Gido, neno lako ni sheria kwangu.
Okay, basi twende ofisini. Maana leo nasafiri na ndege ya mchana.
Karibu.
Margaret, Margaret, nini unafanya wewe? Umesahau tulichokiongea jana? Ah.
Maria, niache niende nikapime, at least nipate uhakika. Please, please.
Margaret, unanichanganya. Tena unanichanganya sana. Hivi unajua kama mimi nimekuja na suluhisho ya tatizo lako?
Halo. Ndio mimi. Eh? Ameumia sana? Ebu, subiri kwanza, hebu nielekeze vizuri. Wapi? Eh? Ah.
Nani kaumia Margaret?
Wanasema ameumia sana kifua. Na amezimia.
Margaret, hebu subiri kwanza, subiri kwanza Margaret, Margaret, subiri kwanza. Alikuwa anaenda wapi?
Hivi. Ah, Mungu wangu. Alikuwa anasafiri. Kumbe.
Yes, boss. Tell me wherever you want me to do, I will do so because I'm so proud to work with you, Mr. Gido.
Najua hilo na ninajua nidhamu yako katika hilo, ila kuna kitu nataka unisaidie, lakini kwenye mambo yangu binafsi.
Mimi ni kijana wako na nashukuru kuniamini katika hili. Niambie chochote kile nami nitafanya.
Good. I like that spirit. Na ndio maana nikakukumbuka. Kuna jambo very sensitive nataka unisaidie.
Okay. Kama ni issue ya kampuni, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kulifanya. And I promise you I will do the tremendous job na sitokudondosha.
Jambo lenyewe ni hilo.
Boss, huu ni nani? Na unataka kuniambia nini kuhusu huyu?
Huyu ni binti yangu mpendwa, ninampenda sana, nampenda kama ninavyompenda mama yake. Huyu ndiyo nataka umsaidie, aliniambia kwa njia ya simu.
Naona nashangaa. Baba anajua ninachotaka kumwambia. Kwa labda ungeturuhusu tutoke nje kidogo tukaongelee kule, alafu tutakurudishia majibu. Au unaonaje?
Mr. Gideon, yuko sahihi kabisa. Naomba tukaongelee nje, then nitakurudishia feedback.
Okay, sawa, nende.
Afadhali nimekuona, samahani, naomba msaada wako.
Nini? Alafu nimekuona chini unakimbizana na mgonjwa. Ni nani yule?
Mume wa Miss Margaret amepata ajali, yani hali yake ni mbaya sana.
Miss Margaret ana mume?
Kiukweli kabisa mimi swala la mimba Natalia sikujipanga nalo, limekuja ghafla sana. Sijui tunafanya nini.
Hivi karibuni nitakwenda nje kimasomo, like wiki 2-3 hivi zijazo nitasafiri. Kwa hiyo hapa atakuja dokta mwingine.
Siwezi kuwa na imani na nyinyi hata kidogo. Sikuwa nataka kutoka pale. Kwanza, kwa nini mmenitoa?
Ni utaratibu ambao nimefuata mimi utashi wao, kwa sababu yule mama alinifuata na watoto wake, na mimi nikaona hamna kipingamizi, nikawaruhusu.
So, unfortunately, mi na baby wangu tuna sehemu tunataka kwenda, lakini if you need to drink or eat anything, you can order na the bill will be taken care of.
Are you serious?
Na ukitaka kunijua kama mimi sio mtu mzuri, cheza na binti yangu utaona. Mimi namiliki bastola na sina sehemu ya kulengea shabaha. Sasa uangalie.
Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.